Tupo kwenye msimu wa Sabasaba Special na mastaa mbalimbali wamejumuika Sabasaba katika kufanya maonyesho mbalimbali ya product zao na vitu mbalimbali vya kijamii ambavyo vinaendelea kipande hicho cha Sabasaba. Of course, zimekuwepo stori nyingi kadha wa kadha kuhusiana na mastaa mbalimbali, lakini pia moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrendi na kutengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano wa kwake Irene Uwoya ambao pia umetengeneza headline kama zote, kwa sababu wengi walikuwa wakimzani Irene Uwoya ni mtu fulani hivi soft sana, ambaye yani ngozi yake ni mororo alafu hana baka hata kidogo, lakini pia shepu walikuwa wakijua ni shepu fulani hivi, sinajua maisha ya mitandao yalivyo. So baada ya watu kumuona kule live, wamezua mastori na maswali mengi sana kadha wa kadha, huku wakijiuliza je, yale maisha ambayo yeye mwenyewe Irene Uwoya aliwahi kuyafunguka siku chache zilizopita kwenye interviews ambayo aliifanya na Zamaradi Mketema kwenye Zamaradi TV, aliwahi kuweka wazi kwamba yeye ana ngozi nyororo sana kwa sababu huogea maziwa na vitu kama hizo. So wengi walikuwa wametamani sana kumuona Irene Uwoya baada ya kusema anakogea maziwa na ndo maana ni soft kiasi ambacho yupo. So baada ya picha nyingi kusambaa ikimuonesha ana halala za kutosha usoni na kila mahali, watu wamezua maswali wakijiuliza mbona ule usofti umekwisha? Je, pesa ya maziwa imekwisha ama nini kimetokea kwake Irene Uwoya? Of course, kwa siku za hivi karibuni Irene Uwoya amekuwa kimya sana, na stori zilizokuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inasemekana Irene Uwoya amefulia kiasi cha kuuza mpaka akaunti yake ya Instagram. Ndio maana pia haonekani sana mitandaoni na mapicha picha ambayo alikuwa nayo mwanzo hayapo tena. So baada ya kuonekana Irene Uwoya akiwa amechoka na amepauka kiasi ambacho ameonekana, stori zimeendelea kuwa nyingi, huku wengi wakidai kwamba ni kweli amefuria, ndio maana amekuwa hivyo ambavyo ameonekana kwa hivi sasa. Na wengine wanasema kwamba ndio maana pia ameamua kujitoa mitandaoni kwa sababu muonekano wake kwa hivi sasa unatisha sana na sio kama yule Irene ambayo wengi walikuwa wanamfahamu. Of course, mijadala imekuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu kumhusu Irene Uwoya, na imebidi watu wafukue makaburi ya mambo yaliyopita kumhusu Irene Uwoya. Lakini pia Irene kama Irene hajasema chochote kuhusiana na muonekano wake wa hivi sasa, na ameendelea kuwatizama tu watu kwa sababu sio mtu wa kujibu sana vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. She's too busy for that na hafanyi issue kama hizo. Yes, muonekano wake umeendelea kutengeneza headline na saizi mjadala kwamba eti pesa ya maziwa imekwisha. Je, ya kweli haya? Drop comment yako hapo chini utuambie kuhusiana na muonekano wa kwake Irene Uwoya, una maoni gani? Tutapitia kama kawaida yetu. Usisahau pia kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.